Jamani, habari ya saizi? Mnaonaje muonekano wetu mpya? Tunajipanga panga kidogo. Zinakuja. Yajayo yanafurahisha.
Asante sana Dar es Salaam, mtazamaji wa TBC1, karibu hapa katika ukumbi wa idara ya habari Maelezo jijini Dodoma, ambapo hivi punde tutakwenda kumsikiliza mkurugenzi wa idara hii ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali Tobias Makoba, ambaye atazungumza na waandishi wa habari. Na waandishi wa habari wameshakusanyika hapa, wako wengi wakiwa tayari kabisa kusikia kile ambacho amejiandaa kukizungumza kwa niaba ya serikali hii leo. Na namuona yuko pale katika eneo lake, kwa tutampa nafasi azungumze, na naamini hapo baadaye waandishi wa habari watapata nafasi ya kumuuliza maswali kwa kile ambacho kitakuwa kimezungumzwa hapa katika mkutano wake na waandishi wa habari. Tumkaribishe aweze kuendelea msemaji mkuu wa serikali Tobias Makoba, na kama nilivyokueleza mikutano hii imekuwa ikifanyika mara kwa mara. Idara hii ya habari Maelezo imekuwa ikifanya mikutano hii kuelezea, kutoa ufafanuzi, lakini pia kuambia Watanzania mambo mbalimbali ambayo yanafanywa na serikali kupitia nyanja zote, sekta zote, wizara zote. Makoba amekuwa akijitokeza mbele ya waandishi wa habari na kutoa ufafanuzi pale ambapo kumekuwa na sintofahamu ama kumekuwa na uelewa mchache, na tunaamini hii leo pia atakwenda kutekeleza moja haya majukumu ambayo amekuwa akiyafanya mara kwa mara.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kama ambavyo imetambulishwa, naomba niwakaribishe tena kwenye kikao chetu cha pili cha mwezi huu wa Oktoba. Mtakumbuka tarehe 10 tulikutana hapa na moja ya vitu niliwaelezea kwamba sisi kama idara ya habari Maelezo na kwa wajibu wangu kama msemaji mkuu wa serikali tutakuwa tunakutana mara mbili kwa mwezi, at least kila baada ya siku 14 kupashana habari, lakini kuelezana kazi ambazo serikali inakuwa inafanya ndani ya wakati huo, maendeleo ambayo serikali inafanya kwa wananchi, na kupitia kwenu kwenye tasnia hii basi muweze kutusaidia kuendelea kuwahabarisha Watanzania waweze kujua serikali yao ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, inafanya nini serikali yake. Sasa leo nina mambo manne, lakini kabla sijaenda kwenye hayo mambo manne, naomba niwapitishe au niwaelezee kama utangulizi masuala mawili muhimu ambayo yanaendelea nchini kwetu au yameigusa nchi yetu kwa nia moja ama nyingine. Kwa kuwa leo ni tarehe 24 mwezi Oktoba, na kwa wale ambao wanafuatilia mtafahamu kwamba leo dunia nzima inaadhimisha siku ya Umoja wa Mataifa duniani. Na hii kwetu sisi ni siku kubwa kama Tanzania. Leo hii Umoja wa Mataifa ikiwa inatimiza miaka 79 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945. Tanzania kama mwanachama na mshirika wa Umoja wa Mataifa kwa takriban miongo 6 sasa, tunaipongeza Umoja wa Mataifa na wanachama wote 193 kwa kazi kubwa wanazofanya kwa mashirika yake mbalimbali hapa duniani. Kupitia kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema mafanikio kwa vizazi vijavyo, kuwezesha ukuaji endelevu Tanzania kwa hapa Tanzania, serikali ya Tanzania itaendelea kushirikiana na Umoja wa Mataifa kwa karibu zaidi katika masuala ya kujenga amani na kulinda amani pia, kujenga usalama, maendeleo endelevu na haki za binadamu kama ambavyo nchi yetu imekuwa ikifanya katika miongo hiyo 60 ya kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Leo hii kwa wale ambao wanafahamu pia naomba niwafahamishe kwamba kwa hapa nchini Maadhimisho ya siku hii yanafanyika Dar es Salaam kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa, ofisi yao ya Tanzania. Kwa upande wetu sisi tunawakilishwa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Huo ni utangulizi wa kwanza. Utangulizi wa pili, tarehe 22 Oktoba mwaka huu, siku mbili zilizopita, Shirika la Fedha Duniani IMF wamezindua taarifa ya hali ya uchumi duniani, World Economic Outlook, kwa mwaka 2024. Ripoti hii inatolewa mara mbili kila mwaka na ilianza miaka ya 60 mwishoni, 70, 80 huko. Serikali yetu sisi inajivunia leo tuna taarifa njema, moja ya sehemu ambayo tumetajwa kwenye ripoti hii kwa kutajwa kwamba Tanzania inatarajiwa uchumi wake kukua kwa 6% kufikia mwaka 2025 kutoka 5.1% ambayo tumekuwa kwa mwaka ambao unaendelea. Kutokana na ukuaji wa pato la taifa, Tanzania inakadiriwa kuwa kati ya nchi 10 za juu Afrika katika ukuaji wa uchumi kwa mwaka unaokuja. Hii ni habari njema kwetu na tungependa Watanzania wafahamu. Na kutokana na kukua huku kwa uchumi, tunatarajia kupokea ongezeko kubwa la uwekezaji, kukua kwa sekta zingine kama za kilimo, viwanda, utalii na mengineyo, na kuchangia katika kuondoa umaskini wa mtu mmoja mmoja katika maisha ya kila siku. Ni dhima ya serikali ya awamu ya sita kuendelea kuweka mazingira rafiki zaidi ili kuwezesha uchumi wetu kukua zaidi kishindani duniani. Kwa hiyo tunaipokea ripoti hii mikono miwili na naomba mtusaidie kuwafahamisha umma wa Tanzania kwamba kwa juhudi ambazo serikali yao inafanya ya awamu ya sita, pamoja na kupitia kwenye changamoto za uviko wa 19 na changamoto zingine za kiuchumi duniani, bado tumeendelea kuwa imara na mashirika ya kimataifa na wenzetu duniani wanatambua kazi ambayo serikali inafanya na kuona kwamba uchumi wetu utaongezeka spidi kukua kwa mwaka unaokuja. Sasa nilisema hayo mawili ni ya utangulizi, naomba niende kwenye ajenda za msingi ambazo kubwa zimenifanya kwa siku ya leo kwa niaba ya serikali muweze kutusaidia kuwahabarisha umma wa Tanzania. La kwanza ni maendeleo ya zoezi la uchaguzi, maendeleo ya zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, zoezi la uandikishaji lililoanza tarehe 11 hadi tarehe 20 Oktoba lilifanyika kwa mafanikio makubwa sana. Tunawapongeza Watanzania wote wenye vigezo na sifa za kuandikishwa kwa kujitokeza na kuorodheshwa kwenye daftari la kupiga kura kwenye maeneo yao mahususi. Serikali inaendelea kusisitiza hii ni haki ya msingi ya kidemokrasia na ni muhimu kushiriki kwa maendeleo ya Tanzania. Mpaka kufikia tarehe 20 ambapo daftari lilifungwa, jumla wa Tanzania milioni 31,282,331 wamejiandikisha, hii ikiwa ni sawa na asilimia 94.83 ya lengo la kuandikisha watu milioni 32,987,579. Sasa matokeo haya yameelezwa kwa kina na Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Lakini tungependa ieleweke zaidi kwenye umma kwamba matokeo haya yanaonyesha kumekuwa na ongezeko kubwa sana na ukomavu katika demokrasia ya nchi yetu, kwa sababu kujitokeza kwa watu wengi na kutaka kushiriki kwenye zoezi la uchaguzi ni kiashiria cha dhahiri kwamba watu wana kiu kuwa sehemu ya kuamua nini mustakabali wa nchi yao na wapi wanapotaka nchi yao kwenda. Baada ya zoezi la uandikishaji kukamilika, kinachoendelea, ndugu waandishi wa habari, kwa sasa ni wananchi waliojiandikisha kukagua orodha hiyo walioorodheshwa ili kuomba aidha kurekebisha majina na kubadilisha taarifa za msingi zilizoko katika orodha, lakini vile vile kufuta jina lililoorodheshwa kama aliyeorodheshwa kwa bahati mbaya amepoteza maisha au ikigundulika kwamba huyu aliyeorodheshwa hakuwa na sifa za kuorodheshwa. Kwa hiyo zoezi hilo ndio linaendelea hivi sasa, na tunarejea haya kwa sababu tunatamani Watanzania wote wajue zoezi, kila hatua zoezi la uchaguzi na nini wajibu wao na nini wajibu wa serikali. Sasa ukaguzi huo ulioanza tangu tarehe 21 mara baada tu ya kumaliza kujiandikisha Unaendelea na utakoma tarehe 27 mwezi Oktoba 2024. Kwa hiyo tuna siku tatu za kwenda kujiridhisha zilizobaki ili kuhakikisha kwamba walioorodheshwa ni wale wanaostahili kuwepo mpaka kwenda kwenye kupiga kura tarehe 27 mwezi Novemba. Hivyo wananchi wote waliojiandikisha ni muhimu mkajitokeza kuwahakiki orodha hiyo kwenye maeneo yenu mliojiandikisha. Ndugu zangu wanahabari, ni vyema Watanzania wakaelewa kwamba kanuni ziko wazi. Narejea tena, kanuni za uchaguzi ziko wazi kwa umma wote wa Watanzania, na kama kuna mwenye malalamiko kwenye hatua yoyote ya zoezi la uchaguzi, anapaswa kuwasilisha hoja zake kulingana na kanuni ambayo inaongoza kipengele hiko. Kwa mfano, kwenye zoezi tulilonalo la uandikishaji na wiki hii ambayo watu wanaenda kuhakikisha daftari, kanuni namba 11 kifungu kidogo cha 4 na cha 5 ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2024, tangazo la serikali namba 571, 572, 73 na 574 ya tarehe 12 Julai 2024 na kanuni namba 10 kifungu kidogo namba 4 na kifungu kidogo namba 5 ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2024 zinaongoza na zinaeleza wazi namna gani kama una malalamiko au kutokuridhishwa au una hoja yoyote, kanuni hizi zinasema nini unatakiwa kufanya ili taratibu ziweze kufuatwa. Kwa hiyo naomba nirejee, serikali inaendelea kuwasihi Watanzania wote kufuata kanuni za uchaguzi zilizowekwa na sio kanuni tunazojiwekea sisi wenyewe. Vile vile serikali inawakumbusha Watanzania wote kuanzia tarehe 26 Oktoba hadi kufikia tarehe 1 Novemba 2024, fomu za wagombea wa nafasi za mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kundi mchanganyiko na kundi maalum la wanawake na wajumbe wa kamati ya mtaa, fomu hizi zitaanza kutolewa kwa makundi hayo. Fomu hizo zitapaswa kutolewa, kujazwa na kurejeshwa ndani ya muda huo wa siku 7 uliotangazwa. Uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 Novemba 2024. Hivyo wananchi wote wenye sifa kama zilivyoainishwa kwenye kanuni ambazo nimezirejea, basi kutoka kwenye chama chochote wajitokeze kuchukua fomu za uchaguzi. Hii ni haki ya kikatiba ya kila raia wa Tanzania mwenye sifa kushiriki kwenye shughuli za kiutawala wa nchi, pia kuchagua na kuchaguliwa kama ibara yetu ya 21 na kifungu kidogo cha kwanza inavyosema kwamba kila Mtanzania ana haki ya kushiriki kwenye shughuli za kiutawala, kuchagua na vile vile kuchaguliwa. Kwa hiyo tujitokeze kutimiza wajibu wetu wa kikatiba. Lakini aidha tukumbuke maneno ya waasisi wa nchi yetu kuwa viongozi imara wanaopenda maendeleo, wazalendo na wasimamia haki, wanaochukia rushwa na umaskini watapatikana kupitia kwa wananchi wenyewe. Hivyo kila mwananchi ana wajibu wa kushiriki kwa njia moja au nyingine kuhakikisha anatusaidia na anaisaidia nchi yake kuweza kupata viongozi wanaofaa kwa ajili ya maendeleo na kutusaidia kuondoa baadhi ya maovu niliyoyasema katika jamii. Ndugu zangu, mafanikio ya mchakato wa uchaguzi wa serikali za mtaa mpaka sasa yamechangiwa na uwekezaji mkubwa wa uelimishaji na uhamasishaji katika ngazi zote muhimu. Wote kwa pamoja tuendelee kuwahamasisha Watanzania wote kushiriki kikamilifu kwenye kila hatua zilizobaki mpaka siku ya kupiga kura kama nilivyosema tarehe 27 Novemba mwaka huu. Vivyo hivyo kwa mashirika yote takriban 83 ambayo yaliomba na kupewa ridhaa ya kutoa elimu ya uraia katika kipindi hiki, elimu ya uchaguzi, basi tunawasihi wafanye hivyo kama ambavyo wameomba. Na wale ambao hawajaanza kwa yale mashirika basi waanze, kwa sababu tunawatarajia kuisaidia serikali na kuisaidia nchi kwa kuweza kutoa elimu hii ili Watanzania wengi waweze kujua haki yao na waweze kushiriki vizuri. Aidha, nichukue nafasi hii kuwashukuru nyinyi wanahabari kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkifanya tangu zoezi lilivyotangazwa Hata pale mchakato wa kanuni na sheria ya marekebisho ulivyoanza, kwa ushiriki wenu, kwa kutoa elimu kwa jamii moja kwa moja bila kuchoka. Na hii yote ni zoezi la kujitoa la kizalendo, na tunawashukuru sana kuhakikisha kupitia kwenu ujumbe unafika kwa Watanzania ili waweze kushiriki kikamilifu. Ndugu zangu, serikali yenu inatambua na mamlaka zake zote kwamba haitokaa itokee wote Watanzania ambao saizi tunakisiwa kuwa milioni 65.6 tukakubaliana kwenye kila jambo. Haitokaa itokee, na serikali inatambua hilo. Lakini pamoja na tofauti zetu za mitazamo na hoja, tusisahau amani, utulivu na umoja wetu havina mbadala, hata kwenye kipindi ambacho tunatofautiana hoja na mitazamo. Sasa kwa kuwa serikali inatambua hilo, haina shida watu kukosoana au kupishana kwa hoja. Tena serikali hii ya awamu ya sita imejikita kwenye misingi ya kuheshimu mawazo mbadala kwa nia ya kujenga nchi yetu. Lakini naomba tusaidiane kuwakumbusha Watanzania wote katika kutofautiana huku hoja na mitazamo, tufanye hivi kwa staha, ustaarabu na utu bila kuvunja sheria. Naomba nirejee. Katika kutofautiana huku hoja, kukosoa au kutofautiana mitazamo, basi tufanye kwa staha, ustaarabu na utu bila kuvunja hoja, bila kuvunja sheria, hasa kwenye kipindi hiki ambacho tunaenda kwenye joto la uchaguzi. Ndugu zangu, jambo la pili ambalo nilitaka tulizungumzie siku ya leo na kwa niaba ya serikali mtusaidie kulifikisha kwa wananchi ni kuhusu ziara ya wawakilishi wa shirika la MCC kutoka Marekani. Ndugu zangu, siku za hivi karibuni serikali ilipokea ujumbe wa wawakilishi wa shirika la Millennium Challenge au kwa Kiingereza Millennium Compact Challenge. Shirika hili ni la serikali ya Marekani kama ambavyo nimesema, na wamekuwa wakifanya kazi na Tanzania kwa miaka mingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo ili kusaidia juhudi za kukuza uchumi na kuondoa umaskini nchini. Kati ya mwaka 2006 na mwaka 2008 MCC walichangia Tanzania dola za Kimarekani milioni 11.1. Programu hii ilijikita kwenye maboresho ya kitaasisi katika kupambana na rushwa na kujenga misingi ya utawala bora hapa nchini. Aidha, kati ya mwaka 2006 tena mpaka kufika 2013 MCC pia walitoa dola milioni 698.1. Programu hii ya milioni 600 ilijikita kwenye maboresho ya ujenzi wa miundombinu wezeshi kwenye sekta mbalimbali nchini, ikiwa inagusa sekta tofauti. Baadhi ya sekta zilizonufaika ni usafirishaji, nishati, maji na sekta nyinginezo. Kwa pesa hizi takriban dola milioni 700 zilijenga miradi mingi na kuwagusa Watanzania wengi na kuboresha mifumo ya maendeleo. Serikali ya Tanzania inaendelea kuwashukuru kwa kutuma tena ujumbe, lakini pia kwa mchango ambao umeutoa huko nyuma kupitia MCC na kuendelea kushukuru kwa mshikamano huu kati ya Tanzania na Marekani. Hata hivyo, jambo moja ambalo Watanzania wangestahili kulifahamu ni kwamba mazungumzo haya yameanza tena mwaka 2022 na kujirudia mwaka huu 2024 baada ya kukoma mwaka 2015. Timu iliyokuja hapa imekuja kuendeleza mazungumzo ambayo yalishakwisha anzishwa kwa lengo la MCC kuendelea kufanya kazi na serikali ya Tanzania. Haya yote pamoja na kwamba MCC ilisimama, mashirikiano ya Tanzania na Marekani kwenye miradi mingine iliendelea. Sasa haya yote yanatokana na nini? Haya yanatokana na sababu za uwekezaji kwenye falsafa ya Mheshimiwa Rais ya ara zake nne na matokeo yanayoonekana kwenye maridhiano pamoja na mageuzi yanayoendelea nchini. Hivyo, kwa niaba ya serikali ya Tanzania tunawakaribisha sana serikali ya Marekani kupitia MCC kuendelea kufanya kazi pamoja kwenye maeneo ambayo yana manufaa kwa Watanzania na Wamarekani, hasa ukizingatia mahusiano ya nchi zetu mbili ambayo ni ya muda mrefu na ni ya kihistoria.
Baada ya swala la MCC, ndugu zangu, swala la tatu ambalo nitaka niligusie ni hali ya uhuru wa habari na haki nchini, hasa kwenye kipindi hiki tulichopo cha uchaguzi na kuelekea kwenye kupiga kura. Ndugu zangu wanahabari, Tanzania ni nchi kama tunavyofahamu inayoendeshwa kwa kuzingatia utawala wa sheria, utawala bora, haki za binadamu. Serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha maisha na utoaji wa haki nchini katika mustakabali mbalimbali. Kupitia falsafa za R4 za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan za maridhiano, kustahimiliana, mageuzi na kujijenga upya katika taifa letu, zimechukuliwa hatua nyingi za kuboresha uhuru wa vyombo vya habari na utoaji wa haki katika maeneo ya sekta na sekta mbalimbali. Serikali inafanya yote haya kwa sababu na nia ya kumlinda kila Mtanzania, kwa kuwa haki au uhuru hauchagui mtu, kabila, dini wala kundi fulani. Kwa hiyo serikali inachukua hatua hizi kwa nia ya kuwalinda na kuwanufaisha Watanzania wote. Nianze na kuhusu uhuru wa vyombo vya habari. Ndugu zangu, nyinyi mtakuwa mashahidi kwamba serikali ya awamu ya sita tangu ingie madarakani imejipambanua mara kadhaa katika kuhakikisha inaimarisha uhuru wa vyombo vya habari. Hata hivyo, serikali hii kuruhusu uhuru wa habari na kujieleza isitafsiriwe vibaya kuwa ni ruhusa ya kuvunja miiko, maadili na sheria za nchi yetu, hasa kwenye sekta hii husika. Tukumbuke, naomba tusaidiane pia kuwakumbusha na wengine kwamba hakuna uhuru usiokuwa na wajibu. Kila uhuru wako una mipaka yake na una wajibu wake. Kila haki hivyo hivyo ina wajibu wake na ina mipaka yake. Haki yako unapoitumia isivuke kwenda kumvunjia mtu mwingine haki yake. Hata hivyo, serikali ya Tanzania inatambua dunia kwa sasa kuna changamoto kubwa ya matumizi ya taarifa na vyombo vya habari kama silaha dhidi ya watu, makundi na serikali mbalimbali, kwa maana ya weaponization of information. Taarifa na vyombo vya habari zinaweza kutumika kama silaha kwenda kuwaingia wananchi kichwani, na sio kwa manufaa ya mataifa yao, lakini kwa manufaa ya watu binafsi au wasiokuwa na nia njema. Na sisi kwa kulitambua hilo, tunaendelea kuelimishana. Nanyi ni mashahidi. Takumbuka kuna nchi ziliingia kwenye changamoto na matatizo mengi, zikiwemo vita na migogoro na kufarakana kwa sababu ya uholela, uchochezi na hulka mbaya ambayo zinachochewa na vyombo vya habari au baadhi ya wasambazaji wa taarifa. Ni kiu ya serikali ya Tanzania kuona tunakuwa na vyombo vya habari imara vyenye kufanya kazi kwa weledi na kizalendo kwa maendeleo ya wananchi wote. Sasa labda mniruhusu niwakumbushe mambo machache ambayo serikali ya awamu ya sita imefanya na inaendelea kufanya katika kuboresha sekta ya uhuru wa habari hapa nchini, ili na wenzetu ambao labda wamesahau tuweze kukumbushana, na labda tukielewana tunaweza tukaongea lugha moja. Na sisemi hivi kwa kusema kwamba Tanzania ni timilifu, lakini pamoja na hizo changamoto, hatua tulizochukua ni kubwa sana ukilinganisha na changamoto ambazo watu wanaweza wakafikiri zinairudisha Tanzania nyuma. Tarehe 6 mwezi wa 4 2022, 2021, samahani, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ikiwa siku 19 tangu aapishwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alifanya mkutano na wahariri. Siku 19 tu. Lengo ni nini? Mheshimiwa Rais alifanya hivi kwa kuamini kwamba huwezi kutenganisha vyombo vya habari na serikali, na ili serikali iweze kufanikiwa unahitaji uweke karibu na vyombo vya habari. Sasa labda nisome baadhi ya takwimu na wenzetu wazifahamu ya washirika na wadau wa vyombo vya habari ambao wamesajiliwa na serikali hii na wanafanya kazi na serikali, ili tuone tunaposema uhuru wa habari Tanzania unafinywa, tuone hao wanaoshiriki na kama kweli wanafinywa na kwa namna gani. Ndugu zangu, naomba tuwaambie Watanzania kwamba nchi yao mpaka sasa tunavyozungumza ina magazeti, acha tuliyoyazoea na kuyaona mjini, yaliyosajiliwa magazeti yanafikia 179 magazeti nchini Tanzania. Majarida mbalimbali tunayosoma yanafikia 174 yaliyosajiliwa mpaka leo chini ya idara ambayo mimi naiongoza, idara ya habari Maelezo. Vituo vya redio Tanzania vilivyosajiliwa vinafikia 247 mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Vyombo vya habari kwa njia ya mtandao online media vilivyosajiliwa ni 355 mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Na vituo vya television nchi nzima ambavyo vimesajiliwa ni 68. Hii inafanya jumla ya vyombo vya habari vilivyosajiliwa nchini rasmi kufikia 1023. 1023 nchi nzima. Pamoja na vyombo hivi, tuna zaidi ya waandishi kwa upande wetu ambao wamesajiliwa na wana press card, ambao najua wengi wenu ndio nyinyi hapa, takriban 947 wapo kwenye database hawa waliosajiliwa. Lakini tulivyozungumza na Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari Tanzania UTPC, wao kwenye database yao wana waandishi 1800. Ndio taarifa waliotupatia. Hawa wote wako nchini wanafanya kazi zao kama waandishi. Sasa mimi naomba tusaidiane kujiuliza, kama Tanzania ingekuwa inatumia nguvu hiyo inayosemwa kubana uhuru wa vyombo vya habari, hawa wote kwa nini wasajiliwe na waruhusiwe kufanya kazi Tanzania? Na bado usajili unaendelea. Iweje umsajili mtu ili ukapambane naye? Kwa nini usiache kumsajili kabisa? Kwa nini usajili kituo, uruhusu gazeti, ukampa leseni akafanye kazi, alafu ndio uende ukapambane naye? Kwa hiyo ninaomba mtusaidie kuwajulisha wale ambao labda wamesahau kwamba hii ndio idadi ambayo ndio ya sasa. Inawezekana kesho wapo ambao wataongezeka kulingana na taratibu na kanuni za nchi yetu. Kuhusu haki ambazo zinazungumziwa, ni wazi na nyinyi mtakuwa mashahidi ndugu zangu kuwa hakuna nchi duniani itasema imetimiza tamko la haki za binadamu la mwaka 1948 la Umoja wa Mataifa ambao nilianza nao hapo awali, kwamba wametimiza tamko lile kwa 100%. Hiyo nchi haipo. Kila nchi ina changamoto zake za haki, utoaji haki na upokeaji haki. Hapa nchini, kwa kutambua hilo na changamoto ambazo zipo, Januari 2023 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliunda Tume ya Rais ya Haki Jinai kwa kuzingatia changamoto mbalimbali za utoaji haki hapa nchini. Na alifanya hivi kwa gharama kubwa kwa kuwa yeye ni muumini wa haki na anataka kukumbukwa kwa mchango mkubwa wa kusaidia kuleta haki katika taasisi mbalimbali na katika kuwagusa maisha ya Watanzania katika kupata haki. Yeye anaamini bila haki maendeleo yatakuwa ni changamoto. Tume hiyo iliundwa ikazunguka nchi nzima kuchukua maoni kwa wananchi na taasisi mbalimbali. Nasi wengine hapa ni mashahidi. Julai 2023 hiyo hiyo tume iliwasilisha mapendekezo, na katika mapendekezo yale kulikuwa na orodha ya mapendekezo yasiyopungua 300 nadhani na kitu hivi, ya namna gani ya kuboresha utoaji haki hapa nchini katika mihimili yote, lakini pia katika pande zote mbili za Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vivyo hivyo tarehe 15 Julai 2024, takribani miezi minne iliyopita, Mheshimiwa Rais alipokea taarifa rasmi ya Tume ya Maboresho ya Haki Jinai hapa nchini. Sasa serikali inaendelea kufanyia kazi mapendekezo na ushauri uliotolewa na tume. Aidha, Mheshimiwa Rais aliagiza taasisi zote zilizotajwa na kuguswa na mapendekezo yale ya tume kuanza kufanyia kazi mapendekezo yaliyotolewa. Na ni wazi kazi hiyo ilishaanza, ni kazi inayoendelea na baadhi ya sehemu matokeo yameanza kuonekana. Yapo maboresho yatakayohitaji mabadiliko ya kisheria, yapo maboresho ya haki kwenye taasisi na maeneo mengine yatahitaji mabadiliko ya sera, yapo maboresho yatakayohitaji mabadiliko ya kanuni, yapo ya muda wa kati, yapo ya muda mfupi, yapo ya muda mrefu. Yote haya serikali inasema tuipe serikali muda kufanya kazi, ili kazi ya tume iliyoyaenda kuyaona maboresho na ikatoa mapendekezo 300 na zaidi yaweze kuonekana katika maisha ya Mtanzania mmoja mmoja na mifumo ya utendaji kazi serikalini. Sasa katika masuala ya haki haya, ndugu wanahabari, kuna masuala ya haki ambayo mengine yanagusa vyombo vya uchunguzi. Mimi nadhani mtusaidie kwamba inapofika hatua hiyo tuachie mamlaka zinazohusika na uchunguzi kufanya kazi yao, kwa sababu hamna, hata huku sisi hamna mwenye haki ya kuyazungumzia. Uchunguzi utakapokwisha, taratibu za kisheria zikafuatwa, yatakayoamuliwa basi ndio tuna haki ya kuyaleta huku tuyazungumzie, ili tusiharibu taratibu za kiuchunguzi. Haya maswali ya haki yanayofika kwenye hatua za uchunguzi, tunaomba tusaidiane, tuwaachie wanao wenye mamlaka ya kuchunguza wafanye kazi yao. Haiwezekani serikali kuingilia kwenye mchakato wa uchunguzi na kutoa matamko kila siku. Hilo litakuwa gumu, kwa sababu narejea tena, tutakuwa tukiharibu masuala ya kiuchunguzi, na inawezekana katika kuyaongelea sana tukamkosesha hata haki yule ambaye ameathirika na hayo matendo, yanawezekana ameenda kinyume na haki. Naomba mtusaidie kuwaeleza wananchi kuwa serikali haina uwezo wa kuingilia michakato ya namna hiyo. Hivyo tusiruhusu watu kuaminisha kwamba serikali ina majibu au ina kila sababu au uwezo wa kutaka kwenda kuingilia kwenye taratibu za kutoa haki za kiuchunguzi. Tuache sheria ifuate mkondo wake. Ndugu zangu, nikirejea kwenye uhuru wa habari, naomba niwakumbushe tena ndugu zetu wale wengine kwamba kama kuna waliosahau, tukumbuke serikali ya awamu ya sita ndiyo baada ya kuingia madarakani ikafungulia magazeti 4 ambayo yalikuwa kifungoni mara tu baada ya kuingia madarakani. Mpaka sasa hakuna gazeti lililofungiwa. Huu tunakwenda mwaka wa 3.5 wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lazima tuseme hivi kwa sababu inaonekana kuna watu wanasahau. Aidha, tusisahau ni serikali hii ya awamu ya sita ndio iliunda kamati ya kuangalia hali ya uchumi ya waandishi wa habari na vyombo wanavyofanyia kazi. Ripoti imetolewa na imeanza kufanyiwa kazi pia. Lengo ni nini? Lengo ni kumnyanyua mwandishi wa habari aweze kufanya kazi yake kwa utulivu, kwa amani na kwa kiwango ambacho kinastahili. Na narejea tena, Mheshimiwa Rais alisema aamini kwamba serikali inaweza ikakimbia peke yake bila vyombo vya habari. Sasa ili vyombo vya habari vifanye kazi yake vizuri, hao wanahabari nao wanyanyuke katika hali zao za maisha ya kila siku. Ripoti ile ambayo mwenyekiti wake alikuwa mzee wetu Tido Mhando inafanyiwa kazi. Ni serikali hii ndio Mheshimiwa Rais aliagiza ifanyike hiyo tathmini. Muhimu pia kuwakumbusha waliosahau, serikali hii ya awamu ya sita ndio imeunda, mara mwisho niliyoeleza hapa, ndio imeunda bodi ya ithibati ikielekea kutengeneza baraza huru la waandishi wa habari. Sasa ndugu zangu, anayekuja kusema serikali inatumia nguvu kuminya uhuru wa vyombo vya habari, naomba tusaidiane kumuuliza, hii ni serikali gani hiyo hiyo inahangaika kuyafanya haya? Alafu leo ndio hii upande wa pili inafanya tofauti na kile inachokisema. Sasa pamoja na changamoto zilizopo katika sekta hii ya habari na uhuru wa habari, Mheshimiwa Rais ameeleza mara kadhaa yeye anaamini kwenye uhuru wa vyombo vya habari kuliko kuvibana na kuvikandamiza. Na ndio maana naona watu wengine wanavuka mipaka. Wakati mwingine kinachorwa kibango, imewekwa picha ya rais, sijui juzi hapa inasambaa ile, sijui na atakayepiga simu anafanya nini, anasalio sijui vitu gani. Sasa unajiuliza mtu kama huyu anawaza nini? Sasa uhuru, ndio maana nikaanza kusema hakuna uhuru usiokuwa na mipaka yake.
Labda ndio maana tuna wajibu wa kuendelea kutoa elimu. Lakini yote yani kwa sababu Mheshimiwa Rais anaamini kwamba na anaiambia serikali yake kwamba tutafanikiwa zaidi kwa kuruhusu vyombo vya habari vifanye kazi yake na sio kuhangaika navyo kuvibana. Hii ni kwa sababu ya faida kubwa za kimaendeleo na kwa kuwa wananchi watapata faida kubwa ya taarifa na vile vile kuweza kama inabidi kuumbua maovu huko kwenye jamii. Wananchi ni rahisi kupitia kwenye vyombo vya habari kuisaidia serikali yao kuliko kuvibana vyombo vya habari. Naomba nimnukuu Mheshimiwa Rais mwezi wa 6 mwaka huu alisema, vyombo vya habari si mshindani wa serikali bali ni mshirika wa maendeleo. Tunaomba kama serikali basi tuwe washirika wazuri katika maendeleo ya Watanzania. Ndugu zangu, kwa mantiki hiyo niseme tu, labda kwa sababu ya kipindi tulicho nacho ndio maana haya maneno mengine yanaibuka. Historia inatufunza kuwa kila tunapoelekea na kukaribia kwenye kipindi cha uchaguzi kumekuwa na ongezeko la habari potofu za namna mbalimbali, misinformation kwa Kiingereza, disinformation, fake news, kwa kila aina. Serikali kwa kweli haifurahishwi na mwenendo huu na itafanya kila jitihada kuhakikisha chaguzi zetu zinapita salama, zinakuwa huru na kwa haki bila kuathiri maisha ya Mtanzania yeyote. Hivyo kwa Watanzania wote, serikali inawasihi waendelee na kazi zao za kuboresha maisha bila hofu wala shida yoyote. Kwa wanahabari wote, naomba tusaidiane kwamba katika kipindi hiki wote tutekeleze majukumu yetu kwa weledi na kwa kufuata sheria na miiko ya kazi yetu, vile vile kanuni na miongozo ambayo imewekwa. Mimi kama msemaji wa serikali naomba niwaahidi ushirikiano na milango yangu, mlango wote, tuna milango miwili hapa, iko wazi, karibuni wakati wowote. Sio tu kwamba wajibu wangu kuisemea serikali, lakini wajibu wangu ni kuwa kiungo kati yenu na serikali. Una story kabla hujarusha, naomba niliseme hapa, hujaandika. Huwezi kuniambia mimi kwamba umemkosa mtu serikalini wa kubalance ile story. Ukimkosa njoo hapa, tupo timu hapa. Tutafute, tuambie tumemkosa kiongozi kwenye sekta fulani au tumemkosa mtu kwenye sekta fulani, tunataka kubalance hii story kabla haijaruka. Sisi tutaangalia namna ya kufanya kwa niaba ya serikali. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba tunafanya kazi zetu kwa uweledi na vile vile kuijenga Tanzania na sio kubomoa. Mwisho ndugu zangu, la mwisho ambalo nitaka nilisemee ni kuhusu kongamano la kimataifa la Kiswahili nchini Cuba. Kwa wale waliosoma Cuba eti. Sasa ndugu zangu, lugha yetu ya Kiswahili maana wakati naongelea uhuru wa habari hapo watu wamevimba. Sasa ngoja niwahamishe kidogo. Lugha yetu ya Kiswahili inaendelea kukua sana, na sasa tunaambiwa kwamba inazungumzwa na takribani watu milioni 500 duniani kote. Lugha ya Kiswahili ikiwa kama moja ya nyenzo za maendeleo na umoja wetu, sisi kama Tanzania tuna kila sababu ya kuongoza katika kukibeba, kukikuza na kukibidhaisha Kiswahili ambacho ni cha kwetu. Serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na kushirikiana na wadau na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na wadau wengine mbalimbali imeandaa kongamano la kimataifa la Kiswahili litakalofanyika kuanzia tarehe 7 mpaka 10 mwezi Novemba 2024 katika jiji la Havana kule nchini Cuba. Kongamano hilo linatarajiwa kukusanya washiriki zaidi ya 400 kutoka sehemu mbalimbali duniani. Na kongamano hili naomba tu niwafahamishe na mtusaidie kuwafahamisha Watanzania, litapewa heshima ya kufunguliwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuandaliwa kwa kongamano hili ni utekelezaji wa ajenda ya kitaifa ya kukifanya Kiswahili kuwa bidhaa ambapo serikali iliandaa mkakati maalum wa taifa wa miaka 10 kuhusiana na Kiswahili. Moja ya mipango ya kutekeleza katika mkakati huu ni kufanya makongamano ya lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi yatakayokuwa na tija kwa upande wa lugha, wataalam na taifa kwa ujumla wake. Tunasema hivi kwa sababu saizi inasikitisha, ukisafiri maeneo mengi unakuta Kiswahili kinachozungumzwa ni cha wenzetu waliokikopa, lakini sisi Waswahili wenyewe tumekuwa tunafuatia nyuma. Wapo walioanzisha viwanda vya kutafsiri vitabu, wapo ambao wanafundisha Kiswahili nje ya nchi, lakini wote hao mataifa mengine yamekuwa yana watu wengi kuliko sisi ambao Kiswahili kimezaliwa hapa nyumbani. Ikumbuke kwamba tarehe 1 Julai 2024 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilitambua tarehe 7 Julai ya kila mwaka kuwa siku ya kimataifa ya Kiswahili. Hoja ya Kiswahili kuwa lugha ya saba rasmi na ya kazi katika Umoja wa Mataifa. Tanzania kwa sasa imejikita kwenye hoja hiyo ya kutaka kuhakikisha kwamba Kiswahili nacho kinakuwa sehemu ya lugha inayotumika katika shughuli na mikutano ya Umoja wa Mataifa. Hoja hii inahitajika pia kuungwa mkono na nchi zinazozungumza Kispanyola. Miongoni mwa malengo ndio ikiwa ni moja miongoni mwa malengo ya kupeleka kongamano hili Cuba, ili kupitia Cuba basi washirika wengine wanaoongea Kispanyola kwenye Cuba, kutoka Cuba yenyewe, Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini na ukanda wa Caribbean waweze kushiriki katika kukifahamu Kiswahili na kuunga mkono hoja kwa kujua na kuonja utamu wa Kiswahili. Pamoja na nia ya kuendeleza mahusiano ya kirafiki ambayo yapo ya kihistoria kati ya Tanzania na Cuba, pia serikali inatumia fursa hii katika kukuza diplomasia yetu ya kiuchumi na kiutamaduni kupitia ufundishaji wa lugha na kusambaza lugha yetu ya Kiswahili duniani. Hivyo basi, kupitia kwenu tuwafahamishe Watanzania kwa muda mchache uliobaki, wale ambao wanaweza na wana nia ya kushiriki, basi wanakaribishwa kushiriki na kukitumia Kiswahili kama bidhaa inayoweza kuleta tija na faida kubwa kijamii na kiuchumi. Ndugu zangu, mwisho, kwa niaba ya serikali naomba kuwashukuru wanahabari wote mliofika na wale ambao mmerusha mkutano huu mbashara kupitia runinga na mitandao ya kijamii. Na nawashukuru Watanzania wote ambao wamefuatilia mwanzo mpaka mwisho. Pamoja tukajenge nchi yetu. Asanteni sana. Basi karibuni, kama kutakuwa kuna swali naomba niwakaribishe kwenye haya maeneo ambayo tumeyazungumzia. Otherwise tutahesabu tena siku 14 au kidogo, and then tutawaitana tena tuendelee kupashana habari. Basi naona mmenielewa. Kuna mkono pale nyuma. Karibu.
Naitwa Daniel Mkate, mwandishi wa East Africa TV.
Karibu.
Awali umetueleza kwamba hivi sasa kuna mwelekeo mzuri wa hali ya uchumi katika nchi yetu, lakini tukiangalia kwa kawaida hivi sisi ni wanahabari ambao tunapita mitaani na tunasikia wananchi wengi walio wengi wanalalamikia hali ya maisha kwa kipindi hiki kuwa magumu sana. Sasa kwamba tu tofautishe kati, tuelekezwe kati hali ya uchumi jinsi inavyoenda na malalamiko ya wananchi, hali ya uchumi inavyokuwa mgumu kwao. Alafu na pili ni ushauri tu. Wengi tunaokuja hapa ni tupo chini ya mabosi wetu. Tumeona tangazo tangu jana kwamba msemaji wa mkuu wa serikali anazungumza leo, lakini tunapotoa taarifa kwamba msemaji wa serikali anazungumza, nasi tunaulizwa anazungumzia nini, tunashindwa kujibu. Labda katika yale matangazo ambayo mnatuambia inabidi mtueleze kwa briefing tu kidogo kwamba msemaji wa serikali anazungumzia jambo fulani fulani, ili nao hata viongozi wetu wajue nini wanachokipanga katika msimamo wao wa kazi kule. Asante sana.
Asante. Naam. Karibuni kama kuna swali lingine, alafu nitajibu kwa pamoja.
Mimi naitwa Rachel Chigete, kutoka gazeti la Mwananchi.
Naitwa Rachel Chibwete, natoka gazeti la Mwananchi. Msemaji, umesema kwamba Kiswahili kinazungumzwa zaidi na wenzetu ambao wamekikopa badala ya sisi wa Tanzania. Sasa nilikuwa nataka kujua Watanzania wameelimishwa kuhusiana na fursa ambazo zinapatikana huko duniani kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa sababu unaweza ukawa unasema kwamba wenzetu wana fursa nyingi kuliko sisi ambao ni waanzilishi wa Kiswahili, kumbe sisi wenyewe hatuna, yani hatupati access ya kupata hizo fursa za nje ya nchi kama wenzetu ambao wametufuatia kwa lugha ya Kiswahili. Je, Watanzania wana hiyo fursa ya kutosha?
Asante. Kuna lingine au tu tunaya mawili tu? Haya, nadhani sijui tuanze ladies first, eh? Asante. Rachel, nashukuru sana dadangu kwa swali lako kwamba Watanzania wamekuwa nyuma kwenye kuchangamkia fursa. Labda na nitazungumzia ndugu yangu, nitagusia kidogo afu nitamjibu la kwake kwamba unasema uchumi unakuwa. Kwa hiyo na hapa kuna swala la fursa kwenye uchumi kukua, kwamba je, tumeamka kuchangamkia fursa za kukitangaza au kutumia Kiswahili kama bidhaa. Lakini pili ukasema kwamba kama tumewaelimisha au watu wameelimishwa kwamba hii ni fursa. Nianze na hiki nilichoanza nacho leo kwamba hili kongamano, na ni kongamano la kwanza la Kiswahili nje ya Tanzania. Hapa ndani tumekuwa tukifanya makongamano na kuzungumzia kwa sehemu kubwa Kiswahili kama lugha, kama njia ya mawasiliano, ikaishia hapo. Sasa Wizara ya Utamaduni imekuja na kampeni ya kukibidhaisha, kukifanya kuwa bidhaa. Sasa Kiswahili kinawezaje kuwa bidhaa? Na mimi labda nitumie nafasi hii tuanze sasa ndio kutoa elimu. Nimezungumza hapa, kuna watu wamekuwa maarufu kwa kutafsiri vitabu vya Kiingereza kuja Kiswahili. Sasa hivi kwa bahati mbaya, sisi wengine hapa kwenye maduka yetu tunanunua vitabu vya Kiswahili ambavyo vimetafsiriwa nje ya Tanzania. Kweli au si kweli? Hiyo ni sawa. Kwa hiyo naomba kuanzia sasa, kama kusema sasa fursa, kuna maeneo ya kutafsiri tu kwanza, tuanzie hapo, vitabu vya Kiingereza kuja Kiswahili. Lakini pili, wewe utakuwa shahidi. Mara kadhaa zimetangazwa hapa fursa za kwenda kufundisha nini Kiswahili. Mimi ni waombe wa Tanzania, sisi wote humu ndani, kwamba inapotokea fursa kama hiyo tusiwe wanyonge. Na hii inaendana na alichouliza ndugu yangu, pamoja talijibu swali lake kwa nafasi tofauti, kwamba hata kufundisha Kiswahili nayo ni dili huko duniani. Lakini mwisho, siku hizi kwenye TV zenu ambao mna TV ambao mko hapa na radio zingine, tumefika hatua tuna nini, kuna kutafsiri zile filamu, sio? Kuna watu wamepata ajira bana, kuna watu wanatengeneza pesa. Kwa hiyo hiyo ni mifano tu michache ya namna gani Kiswahili kinaweza kuwa bidhaa, lakini pia fursa ya kiuchumi. Lakini zaidi ya hapo, naomba niwakaribishe kupitia Wizara ya Utamaduni na Sanaa na Michezo. Wana dawati pale, kazi yake ni moja tu, kushirikiana na BAKITA kuhakikisha kwamba Kiswahili kinashika hatamu. Kwa hiyo pamoja na hili kongamano, naomba Watanzania wote kwa fursa zaidi, achana na ukiacha niliyoyasema, basi tushirikiane na tupite wizarani, tupite BAKITA, wana hizo fursa ambazo nyingi za kusaidia au kutueleza namna gani Kiswahili kinaweza kuwa fursa. Lakini serikali haitoacha. Huu ni mpango, tumesema kuna mpango wa miaka 10 kuendelea kuwaambia Watanzania. Na ndio maana unaona pamoja na shughuli zake za kidiplomasia za kwenda Cuba, Mheshimiwa Rais amebebea kibwebwe yeye mwenyewe kwamba na mimi nitakuja nifungue hilo kongamano ili nyinyi muendelee. Lakini sisi kama nchi tunaendelea kufanya kuwafahamisha nchi zingine na kuwaomba waunge mkono hoja yetu ya kutaka Kiswahili kiwe sehemu ya lugha ambazo zinatumika Umoja wa Mataifa. Kingine kitakachotokea humo ni ukalimani na biashara zingine, vitabu kama nilivyosema, kufundisha. Ikishakubalika kutakuwa na mahitaji mengi ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kwa upande wako nadhani nikishia hapo itakuwa imetosha, dadangu Rachel. Ndugu yangu Dani kutoka EATV, kwanza napokea ushauri wako na hilo halina mjadala. Nadhani wenzangu tutakubaliana, tutafanya hivyo kuanzia sasa, ili tuweze kuwa na mdahalo ambao unatija, kwa tutakuwa tunawafahamisha. Hili la kuhusu vijana au watu wengine wanalalamika kwamba nasema uchumi unakuwa, lakini huku chini kuna watu wanalalamika. Sasa maelezo yanaweza kuwa marefu sana, Lakini labda nianzie kwenye hili moja kwamba wapo ambao wamejikita kwenye uchumi kwa kuajiriwa. Umesema hapo, umetoa mfano mwenyewe kwamba sisi ambao tunatoka kwenye vyombo tuna wakubwa wetu, kwa maana una ajira. Lakini wapo ambao wamejiajiri. Sasa uchumi unapokuwa, tunapozungumzia uchumi kukua, huyu aliyeajiriwa ananufaika vipi? Nitakupa mfano. Leo mkoa wa Pwani tuna muongezeko wa viwanda visivyopungua 185, 187 kama nakumbuka vizuri. Hii imetokana na nini? Imetokana na confidence au imani ambayo wawekezaji wanaipata kwa kuona nikienda Tanzania uchumi unafanya nini? Unakuwa. Kwa hiyo nina uwezekano wa kurudisha faida yangu. Sasa kwa mkoa wa Pwani kupata viwanda 180 sio kitu kidogo. Kwa takwimu zilizopo kwa mkoa huu tupekee, kwa mfano ajira zilizopatikana ni 28,700 nadhani na 70 hivi kama nakumbuka sahihi. Hizo ni upande wa ajira. Sasa ikitokea hivyo, kwa lugha nyepesi tu, hawa wamekuja kwa sababu wameambiwa Tanzania kuna dalili za uchumi kukua, uchumi unaenda kwa kasi. Alivyowekeza hawa wakapata ajira, wameajiriwa. Lakini hawa watahitaji kula. Huyo si mkulima ndio analeta chakula? Hawa watahitaji maji, hicho si kiwanda kingine. Hawa watahitaji huduma za kijamii na mambo mengine mengi. Kwa hata wengine kama inatokea tunawakuza, kwa mfano sisi vijana wa BBT kama watafanya vizuri, akimaliza projekti yake kwenye kilimo akajiajiri, ndio anayeweza kulisha moja ya viwanda. Kijana ambaye amepewa mtaji na halmashauri wa 10% akaweza kufuga kuku au akawa na ufugaji wa ng'ombe, ndio ambaye anaweza kalisha kiwanda. Kwa hiyo ukiuliza namna gani kukua kwa uchumi kunaweza kusaidia, kwa lugha rahisi sana bila kutumia takwimu ngumu, naomba nilielezee kwa namna hiyo. Lakini serikali inaendelea na kujitoa kuhakikisha kwamba katika mipango yake kama nilivyosema, ili kukua huku kwa uchumi kumguse Mtanzania mmoja mmoja. Jamani, naomba niwashukuru. Karibuni, hapa ni kwenu. Tuendelee kuwajibika pamoja kuijenga Tanzania yetu. Asanteni sana. No.
Naam, ni mkurugenzi huyo wa idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali Tobias Makoba akihitimisha mkutano wake na waandishi wa habari hapa katika ukumbi huu wa idara ya habari Maelezo, ambapo amezungumza mambo mengi kama nilivyokueleza awali wakati tunaanza matangazo haya. Amegusia masuala ya mahusiano ya Tanzania na MCC, amezungumzia hapa masuala ya maendeleo ya Kiswahili, amezungumzia masuala ya uchumi, mambo mengi ambayo ameyagusia, lakini pia amewagusia hapa, amegusia swala zima pala uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hiyo ni mengi, lakini kwa hayo machache tuhitimishe hapa. Nikushukuru sana wewe mtazamaji kwa kuwa nasi tangu mwanzo wa matangazo haya mpaka hivi sasa mwisho. Ulikuwa nami Bakari Msuya, nirejeshe matangazo haya Dar es Salaam.